Na sasa baada ya hapo tuelekee kule Marekani ambako rais wa Marekani Joe Biden anadai kuwa uamuzi wa mahakama ya juu inampa rais wa zamani Donald Trump kinga dhidi ya mashtaka ya jinai kwa hatari. Biden anasema kwamba hukumu hiyo inadhoofisha utawala wa sheria na ilikuwa inadhalilisha mbaya kwa Marekani. Rais wa zamani Donald Trump hapo awali alisifia uamuzi huo wa mahakama kama ushindi mkubwa kwa demokrasia. Hukumu hiyo itachelewesha zaidi kesi ya jinai dhidi ya Trump kwa madai ya kujaribu kupotosha matokeo ya uchaguzi wa mwaka 2020 ambayo yalimpa ushindi Rais Biden. Aidha, kuna kesi yoyote itakayowezekana kuanza kabla ya uchaguzi wa rais Novemba mwaka huu.
Today's Supreme Court decision on presidential immunity, that fundamentally changed. For all practical purposes, today's decision almost certainly means that there are virtually no limits on what a president can do. This is a fundamentally new principle, and it's a dangerous precedent because the power of the office will no longer be constrained by the law, even including the Supreme Court of the United States. The only limits will be self-imposed by the president alone.